Hii. Yaani mtu ukishaonekana, na nilikuwa nafikiria kitu kimoja, kama kunaweza kukawekwa mpango ambao ukazuia maambukizi kwa namna nyingine.
Ndio.
Ehe, yani hata kwa kuchomwa sindano kama kinga, ili kusudi hata huu mfumo wa kutumia kinga kwa sababu ya kuzuia mimba, hata hizi dawa ambazo za kuzuia mimba, yani watu wazaliane, watu wazaliane, tuje wafanye kazi wazaliane, mwisho wa siku tuna nini, tutanue taifa.
Mimi.
Umeona, mtu akishikwa amefanya hili jambo apewe adhabu iliyochangamka.
Ndivyo ilivyo.
Yani mimi nilikuwa na shauri kabla ya kupelekwa jela, kabla ya kupata kifungo, yani akatwe hata hivi vidole hivi, yani akatwe hivi vidole na hiyo adhabu.
Sawa kabisa. Hata awe nakatwa kimoja kimoja au viwili tu.
Ehe, yani akatwe hivi vidole hivi vidole vikatwe, na vinapokatwa hivi vidole, yani watu wote tushuhudie, yani iandaliwe hata pale kwa Mkapa pale, utaratibu uandaliwe kwamba huyu mtu amefanya jaribio la mauaji. Anayetupa mtoto manake amefanya, yani ni jaribio au alidhamiria kuua, si ndio?
Huyo ni muuaji.
Ehe, sasa kama ni muuaji na yeye sasa hatumuui, ila adhabu anayopewa kabla ya kupewa kifungo au sheria kwa mujibu wa sheria, sawa sawa, apelekwe pale Taifa, watu wote tuitwe pale, yani watu wote tuitwe pale.
Sasa ndio.
Baada ya kuitwa pale, tumshuhudie yule mtu aweke kwenye skrini kubwa, sijui unaelewa vizuri, Mikono yake iwekwe hivi, mabinti waliozaa ambao hawajazaa, vijana, sijui nini, wote tuweko pale, sawa sawa.
Nimekuelewa.
Baada ya kuwekwa pale, mikono yake ikae hivi, mikono yake ikikaa hivi, kikatwe kidole kimoja kimoja, yani kikikatwa pa,
Ndivyo ilivyo. Anatulia kidogo.
ule uchungu ambao sisi tunamtazama yule, tukija kufikiria kwamba ukifanya kitendo cha namna hii ndo kitakacho kukuta, sidhani kama itarudia.
Sasa wa mchongo hapo anatokea, anatakiwa atafutwe na mwanaume kwamba wanakatwa wote. Kama yeye ametiwa mimba na mtu amutaje.
Sasa sawa sawa, amtaje, lakini tumwangalie naye yule aliyempa mimba kahusika kwenye hili jambo. Kama kahusika, kwa mwanaume akatwe vya miguuni, yaani kwa mwanaume akatwe vidole vya miguuni, kwa mwanamke akatwe hivi vidole vya mikononi, yaani kinapokatwa kimoja pa, cha pili pa, cha tatu pa, sidhani kama kuna mtu atarudia.
Ndio. Hapo inakuwa imechangamka hiyo. Hiyo inakuwa imechangamka.
Yani adhabu iliyochangamka. Baada ya pale tunakuuguza, tutakapokuuguza ukipona, haya sasa unaenda kutumikia kifungo chako, iwe kifungo cha maisha. Ile adhabu ya kwanza ya kukatwa vidole hadharani
Ni ya kuona uchungu kama wewe ulivyomtupa yule.
itasaidia wengine kuogopa kwamba nikifanya hichi kitu kumbe kabla ya kufungwa kuna kitu kitatokea. Sasa ile pale ndio inaweza kaja kusababisha ikawa chachu ya watu kuto kufanya vitendo vya namna hiyo. Sio, unaelewa ndugu yangu?
Uko sawa hapo, nimekusapoti.
Ehe, yes.
Basi bana, gazeti la Uhuru lenyewe liliandika ukurasa wake wa mbele, mwalimu Mbaloni kwa tuhuma za ubakaji. Mwalimu Mbaloni kwa tuhuma za ubakaji. Kwa uchache gazeti limeandika polisi mkoani hapa inamshikilia mwalimu wa shule ya sekondari Nyampande iliyoko wilayani Sengerema Edwin Temba, umri wa miaka 37, kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi mwenye umri wa miaka 16. Dakika moja tu Malume, Mwanza, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 16 amebakwa na mwalimu.
Lakini tabia hii nayo imeshakuwa ni kubwa sana hii. Kwa nini sasa wewe mwalimu kwanza unamfundisha mtoto alafu unarudi tena unamzunguka umubake? Hivyo ni sawa kweli wa mchongo?
Mimi ninavyoona, kwa mimi ninavyoona kwa hili kwanza labda nilitaka nikuulize Malume, hii tabia imeanza sasa hivi au hata enzi zenu zilikuwepo hizi mambo?
Ndio. Ndivyo ilivyo. Yaani hii tabia ipo na inaendelea kuwepo. Alafu sasa
Kwa kipindi ambacho nyinyi kipindi chenu ilikuwepo au haikuwepo hii?
ilikuwepo.
Ilikuwepo. Na ilikuwepo kubwa kama sasa hivi.
Ipo na walimu wanawatongoza watoto wa shule. Sisi ndio ilikuwa hivyo, ni kubwa. Hii ya kubaka hii imeanza sasa hivi kwa sababu wanalazimisha. Lakini watoto wanatongozwa na walimu, tena anamdanganya na tupesa tudogo tudogo. Yeye si anapata pesa, alafu bado anakuwa anamtumatuma chumbani, anaenda mwalimu anamtuma, matokeo yake anaanza kumtongoza mtoto, anakubali.
Aha.
kwa sababu si anapewa chochote.
Yes, mimi nataka nikuulize swali moja sana hapo, ndugu yangu Malume. Wewe ni mzazi, yaani na wewe ni mtu mzima.
Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo
Ulikuwepo zamani mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi nipo,
Huenda mimi kama kijana ninaweza nisielewe uchungu wa hili jambo, lakini wewe kama mzazi, na nina imani una watoto ambao wana level ya kuwa shuleni sasa hivi, sawa sawa. Nataka nikuulize swali moja.
ndivyo ilivyo.
Wewe kama wewe umepata taarifa binti yako ambaye umepambana naye kwa hali na mali, mama yake alitaka kumtelekeza au alimtelekeza, wewe ukapambana naye, kasoma, kafika kidato cha tatu, pesa zako, ng'ombe zako, umeuza vitu gani, umefanya ili mtoto asome. Unapata taarifa yule mwalimu uliyekuwa unamwamini, baada ya vipindi vya masomo amfundishe fundishe mwanao, amemfanyia kitendo cha namna hii. Wewe kama mzazi utajisikiaje? Cha kwanza utalipokeaje hilo?
Kwanza moyo wangu utaniuma sana, alafu isitoshe inabidi sasa niende kwenye uongozi wa serikali.
Ehe.
Lakini hata hivyo, pamoja na kwenda kwenye uongozi wa serikali, kuna vitu vingine vinavyofanyika ambavyo sio vizuri. Ushaona bwana, wale walimu wakuu wanakuwa wanawatetea tena hawa walimu wenzao, ndipo panapokuwa shida.
Eh. Ah, ndipo shida inapoanzia.
Ehe,
Sawa. Sasa wewe kwa hilo uliloliona, ushauri wako labda kitu gani kifanyike ambacho kitakuwa komesho, yaani ili jambo lisijirudie, kwa sababu kama unakumbuka mimi kwenye suala la utelekezwaji wa watoto nimesema watu wakatwe vidole, sawa sawa, na naamini itakuwa chachu ya kuzuia haya mambo yasiendelee.
vidole ndiyo
Wewe unadhani ili kuzuia haya mambo ya ubakaji walimu, sijui unadhani adhabu gani na wastahili au kitu gani kifanyike?
hiyo, ni kazi rahisi sana hiyo.
Ehe.
Yaani inachotakiwa hapo, walimu kama kweli anakuwa amefanya kile kitu na amekamatwa kabisa, wamuhasi,
Eh. Ah ah.
wahasiwe kabisa, ili ile tabia ikome kabisa, na pale wa yule hataendelea tena na huyu, yani ni amukamate mtoto wangu ahasiwe.
Ili lakini unadhani ni kitu gani ambacho kinasababisha sana sana mpaka walimu kufikia stage ya kufanya vitu vya namna hiyo? Unadhani kitu gani kinasababisha zaidi?
Ni tamaa tu, tamaa tu ya mwili ndio inamsababisha afanye hivyo.
Ni tamaa. Basi mimi nilikuwa natamani
Lakini kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza anaitwa Wilbard Mutafungwa, yeye amesema tukio hilo la na si mwalimu mmoja. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbard Mutafungwa kwenye tukio hili la ubakaji wa watoto si mwalimu mmoja bali ni walimu ambao wametiwa mbaloni. Jeshi la polisi pia linasema mkoa wa Mwanza limemkamata mwalimu wa shule ya msingi Bukala wilayani Sengerema Daudi Ocheng mwenye umri wa miaka 37 kwa tuhuma za kumbaka kwa nyakati tofauti mwanafunzi wa shule hiyo, jina limehifadhiwa, lakini mtoto ana umri wa miaka 10. Jeshi la polisi limemkamata na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbard Mutafungwa, yeye anatolea ufafanuzi kwamba ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 10 lakini jina limehifadhiwa. Mwalimu ana umri wa miaka 37 amembaka kwa nyakati tofauti. Maana yake amekuwa akimbaka kwa nyakati tofauti mtoto ana umri wa miaka 10. Sasa yuko mikononi mwa jeshi la polisi, adhabu gani huyu inamfaa?
na mimi nilikuwa natamani niulize, hii ni mkoa gani?
Mwanza, iko Mwanza.
Mkoa wa Mwanza. Mwanza
Haya matukio hayako Mwanza peke yake, yako karibu nchi nzima.
na sawa, nataka nituzungumzie hili tukio kwa sababu kuna picha ambayo mimi inanijia hapa na ninaamini kuna mwarobaini unaweza ukapatikana hapa, kwa sababu
Watu kama hawa adhabu gani zinawafaa?
Ndivyo ilivyo,
nimekaa nimefikiria nikaona tamaa tu hapana, sio kweli, sio tamaa peke yake, lakini kuna kachanzo hapa. Kuna, unajua wakati unataka kutoa mbegu au magugu fulani ni lazima uchimbe mizizi.
ndivyo ilivyo,
Sasa mizizi yake inaanzia wapi? Japokuwa hatujajua kiundani cha taarifa hii, lakini kuna kitu ambacho mimi kinanijia kichwani. Kuna muda mwingine matukio kama haya mara nyingi sana yamekuwa mikoani. Yaani kwa hapa Dar es Salaam yapo, lakini sio kwa wingi kama yalivyo mikoani. Unajua shida iliyopo mikoani humo, kinachowasumbua watu wengi sana ni imani za kishirikina.
ndivyo ilivyo.
Niamini mimi. Yaani kuna muda mwingine inaweza ikachangia kwamba mtu anataka kupanda cheo kazini, Lakini kama anataka kupanda cheo anaenda kwa waganga, na ndio maana mwarobaini ambao nilikuwa naufikiria mimi, utakuwa utawashangaza watu kidogo, lakini mimi nilikuwa natamani hawa waganga hawa wakishikwa, unajua kuna katika ufundi kuna zile pliers sijui nini zile koleo za kubana hivi.
Ndivyo ilivyo.
Hawa waganga hawa wakishikwa, hawa waganga ambao hawana vibali vya kuendesha shughuli za tiba asilia wakishikwa, ngoja ngoja, sawa sawa, nao tutakuja kuwaangazia.
Sasa mchongo anaweza akawa na hicho kibali.
Kuna watu wengine wanapata vibali au idhini ya kufanya hizo shughuli, lakini hawana ujuzi wa kufanya hizo shughuli, na ndio maana wanakuja kutuingizia taifa kwenye mambo kama haya, sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi natamani kuna zile koleo wanaita koleo, mafundi nadhani wananielewa, zile koleo ambazo kuchuna nyaya kufanya nini waga zinabana hivi. Hawa waganga mimi nilikuwa natamani mganga mmoja mmoja apitiwe, halafu unajua kile kidole cha mguuni kile cha mwisho kile kibanwe namna hii, yani kikibanwa namna hii hapo aulizwe vizuri, ehe, masharti gani waga mnatoa kwenye masuala ya utajiri?
Ndio.
Wana vitu vingi sana vya kutueleza.
Mpaka